Wa Nemi TV. Leo tuko hapa kwenye shamba la mkulima, tunataka tuangalie namna ambavyo bamia unaweza ukalima katika shamba lako la matikiti. Hili ni shamba la matikiti, umeona matikiti yetu haya hapa yako hapa matikiti, lakini mkulima huyu ukaweka na bamia. Sasa mara nyingi mazao kama yale matikiti ni mazao ambayo yanatambaa chini, lakini bamia unaona ni bamia ni zao ambayo unapanda. Sasa ukiangalia hapa unaweza ukaona bamia jinsi ambavyo yamestawi. Kwa hiyo unapokuwa umelima matikiti yako yanapokuwa yameanza kuzaa, yameanza kuwa makubwa makubwa, unaweza ukaweka bamia kwa ajili ya kuendeleza bustani yako. Sasa hii ni bamia yetu ambayo imepandwa. Onyesha kule waone bamia zilizoko kwenye matikiti. Ni bamia hizo. Bamia zipo kwenye shamba la matikiti. Sasa hii tunasema kwamba sasa kwa wewe mkulima ambaye unakuwa unataka kupata faida mara mbili, unaweza ukalima matikiti lakini pia ukalima bamia kwa ajili ya kuleta biashara. Sasa bamia watu wengi wanaidharau, lakini bamia ni biashara nzuri sana, ni biashara ambayo inafanya vizuri. Kwa mfano sasa hivi sokoni bamia ambayo ni moja ya lita 20 ukijaza unauza mpaka 12,000 mpaka 15,000. Sasa na bamia unachuma kila wiki unachuma. Sasa unaona kama bamia yetu hii jinsi ambavyo imestawi, bamia hii imestawi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kwa namna ambavyo bamia hii inakuja, unaweza ukapata faida kubwa sana. Sasa mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, mara nyingi wanasema sisi tunatoka shambani. Tunakuletea vitu kutoka shambani. Sasa wewe ni kijana ambao unasema maisha ni magumu. Hizi ni fursa ambazo unaweza ukazichangamkia kama uko maeneo ambayo maji yanapatikana, lakini upo maeneo ambapo una eneo hata kama dogo tu, unaweza ukafanya vizuri na ukapata kipato chako. Baada ya kusema hayo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, nikutakie siku njema, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunapokuwa tumezitoa. Nikutakie siku njema.
La hatari. Lakini Sasa umeitengeneza ile video fupi hiyo. Cheza. Nasema nataka kulima lakini.